Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, karibu katika dawati letu la michezo, tukizidi kukupa habari zote ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Wakati tukielekea mwishoni mwa ligi kuu ya NBC Tanzania msimu huu wa 2021 2022, zikiwa zimesalia mechi chache kabisa, na mechi zote ambazo ndani ya mwezi huu wa sita zote zitatamatika, na kuanzia mwezi ujao tayari dirisha kubwa la usajili litakuwa limefunguliwa rasmi. Basi moja kwa moja naweza nikakwambia kwamba zipo timu ambazo zimeanza kukamilisha usajili wa wachezaji. Kwa nini? Mwishoni mwa mwezi huu kuna uwezekano mkubwa sana wa majina kutumwa CAF. Yaani CAF wamehitaji majina ya wale wachezaji ambao watashiriki michuano ya kimataifa mapema kabisa, lakini pia na zile timu ambazo zitawakilisha taifa husika kulingana na idadi ya timu zinazotakiwa. Mfano tukiangalia kwa Tanzania zinahitajika timu 4, mbili zikiwa ni upande wa klabu bingwa na mbili zikiwa upande wa shirikisho. So majina na timu zitakazoshiriki kimataifa kwa msimu wa 2022 2023 yanahitajika mapema kabisa. So kuna baadhi ya timu ambazo zimeamua zianze kukamilisha masuala ya usajili mapema kabisa, ili pale ambapo majina yatahitajika basi zisianze kusumbuka na mambo kama hayo, ikiwemo ITC za wachezaji na mengine kadha wa kadha. Kama unakumbuka kwamba wakati msimu huu unaanza, msimu wa 2021 2022, zipo baadhi ya timu zilikosa nyota wake wa muhimu kwa sababu walichelewa katika mambo ya usajili. Muda mwingine tumekuwa tukishuhudia ratiba za TFF haziendani na ratiba za CAF, na ndio maana kumekuwepo na malimbikizo hasa ya michezo ya ziada, yani vipolo, hasa zile timu zinazokuwa zinashiriki kimataifa. Na ukiangalia msimu huu zipo baadhi ya timu ambazo zishamaliza michezo yake yote, na zipo timu nikimaanisha kwamba zipo nchi ambazo zishamaliza ligi, lakini kwa Tanzania bado ligi haijatamatika. Na ukiangalia hata mchezo ambao unapashwa umalize msimu, mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports ambayo nayo inachukua ni nani ataenda kuwa mwakilishi upande wa shirikisho, basi unaweza ukaona mchezo utachezwa tarehe 2 ya mwezi wa 7, huku ikitajwa kwamba tarehe 30 ya mwezi huu huenda ndio ikawa ni siku ya kupelekwa kwa majina na timu ambazo zitashiriki kimataifa msimu ujao. Lakini Yanga wameamua waanze kufanya usajili mapema kabisa. Sasa swala la kufanya usajili mapema utashangaa ni kwa nini? Ni kwa sababu ukiangalia muda uliobakia kushiriki michuano ya kimataifa umebaki ni mchache mno. So wao wanakamilisha usajili na kilichokuwa kimebakia sasa ni kuanza kutambulishwa kwa mmoja badala ya mwingine. So ikitimia tu tarehe 1 dirisha limefunguliwa, Yanga wataanza kutambulisha, sio kusajili tena, kwa sababu masuala ya usajili yashakamilika. Na wale ambao wanaongezewa mikataba, wapo ambao washaongezewa mikataba ila bado hawajatangazwa, lakini pia na wale ambao wataachana nao, basi dirisha likifunguliwa moja kwa moja hawatachelewa, watatoa mkono wa kwaheri na watawahi kuingia kambini kujiandaa na michuano ya kimataifa, lakini pia na msimu ujao, yani pre-season, huku ikitajwa kwamba Yanga pre-season msimu huu huenda wakaenda nchini Marekani, mambo mengine kama hayo. So usajili ambao hadi sasa Yanga wameukamilisha moja kwa moja, kilichobaki ni kuona mchezaji huyo wanamtambulisha siku rasmi. Yani sasa hivi utambulisho wake ni wa kawaida, ila wanaenda kumtambulisha rasmi moja kwa moja akiwa na uzi wa njano na kijani kuelekea msimu wa 2022 2023. Ni Stephen Aziz Ki, ni nyota wa kimataifa kutoka katika nchi ya Ivory Coast ambaye kwa sasa alikuwa akitumikia klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Yes, ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri sana wakitokea katika taifa ambalo lina nyota wakubwa sana. Ukiangalia Ivory Coast ni miongoni mwa nchi ambazo zina wachezaji wengi wakubwa ambao tumeweza kuwafahamu na wameweza kufanya makubwa barani Afrika hata huko Ulaya. Sasa Ivory Coast ndiko anakotokea Stephen Aziz Ki, lakini kwa sasa alikuwa anatumikia timu ya ASEC Mimosas. Yes, I mean bila ya kukosea kwamba Stephen Aziz Ki anatokea katika taifa la Burkina Faso. Anatokea Burkina Faso, nilikosea mwanzo, anatokea Burkina Faso lakini anatumikia timu ya ASEC Mimosas ambayo inatokea upande wa Ivory Coast. So ndo nchi anayocheza Ivory Coast, lakini taifa na uraia wake ni Burkina Faso. Watu wengi wanajiuliza kwa nini Yanga wamefanikisha mapema dili la kumsajili Stephen Aziz Ki. Ni kwa sababu ukiangalia mchezaji ambaye yuko ndani ya Yanga Yacouba Songne naye ni raia wa Burkina Faso. So yeye kwa ukaribu kabisa aliyokuwa nao na Stephen Aziz Ki ndiyo aliyemshawishi na kuhakikisha dili hili linaweza kuwa done.
Lakini pia na wakala wa Stephen Aziz Ki na wakala wa mchezaji Yacouba Songne ni wakala mmoja, so mambo hayakuwa magumu upande wa Yanga. Wametumia ushawishi huo kuhakikisha wanampata nyota huyu. Uwezo alionao ni mkubwa na huyu ndiye anayetajwa kabisa kuwa mrithi wa mchezaji ambaye Yanga wameamua kumalizana naye, yani Saido Ntibazonkiza. Yanga Sports Club kukamilisha usajili wa Stephen Aziz Ki. Wewe kwa upande wako unawapa big yes au big no, lakini tumeshuhudia ni mchezaji ambaye ameonyesha performance kubwa hasa katika michuano ya kimataifa. So uzoefu alionao ndio umewafanya Yanga waone ataweza kuwasaidia kuelekea msimu ujao wanapokwenda kushiriki kimataifa. Ni sehemu yako kutoka kujidai kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.